Kila nikitafakari mawazo yanikumba jamani, hivi nilivyohumbika jamani, kwani nimekosa nini? Mungu ndiye aliyeniumba, siwezi kumpinga jamani. Sasa kwa nini mkiniona mnanicheka hadharani? Natamani nivuke ng'ambo, ila naishia njiani. Najitahidi kikomando, najua ipo siku nitawini.
Okay, mpenzi mtazamaji Drama TV Online, unaendelea popote ulipo, na leo ni moja kati ya siku ambayo ni amazing sana kimorning fulani kabisa. Unaweza kuona kuna KHD fulani ambacho kinaonekana mbele ya screen yako ya simu au TV yako, sio bana? Kama unataka kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all favorite update kwa channel yetu ya Drama TV Online. Mimi ni Tage Kevo Bianze, kama nipo na best shooter namuita Niga man, sio bana? Leo bwana tupo na brother yangu hapa ambaye tulikuwa nakujua mengi zaidi sana kuhusiana naye, na pia ukiangalia hali yake hapa ni brother fulani ambaye anatembelea kwenye chair ambayo inamsaidia kwa kutembea, sio bana? Kuna kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye na kuhusiana pia na historia yake. Unaendeleaje?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Za life sana.
Ah, ziko poa kabisa.
Kweli kabisa. So kipande mwingine mbona kama umepoa sana labda?
Nimepoa basi mtachangamkaje bwana, ndio maisha yanavyosema.
Sasa. Tuseme labda shida nini ya ujala ama asubuhi leo kwako umeamka vibaya vibaya?
Ah, sio eti kula. Nipo nipo tu.
Po. Tuseme kipande mwingine labda ukiamkaga asubuhi kipi cha kwanza ambacho kinaanza kukuumiza kichwa?
Ni vingi tu.
Tuseme kipande mwingine bana, wewe ni moja kati ya watu ambao kidogo waga tunawasikiaga lakini hatujabahatika kukutana nao. Labda leo tumeweza kukutana wewe na mashabiki wa Drama TV wangependa kufahamu mengi zaidi sana kuhusiana na wewe, pia kuhusiana na maisha yako kivile zaidi sana. Hivi katika maisha yako kipi ambacho huwa kinakupa changamoto zaidi sana kwa siku yani?
Yaani kitu ambacho kinanipa changamoto hey bwana, ni vingi yani. Ni vingi sana.
Kile kikubwa ambacho kipo on top kabisa unasema kwamba hichi hapa, yani hichi kikituaga katika maisha yangu nitapumzika.
Ya, wewe unaona hiyo maisha ya kambini, kila kitu, ha? Na cha pili niko hapa kambini, sina familia, niko mimi mwenyewe, hilo nalo linanipa changamoto.
Naona huwaga unaishi
mwenyewe
mwenyewe kabisa.
Mwenyewe.
Katika kupika, katika kuandaa chakula ama katika kuosha hata baadhi ya nguo zako, labda huwaga unafanyeje?
Masuala ya hivyo nasaidiwa na majirani tu, wale wa moyo mwema ambao tunakaa nao.
Pole sana.
Jaga ya yote ya kufua, kupika, ndio hivyo.
Pole sana kaka.
Yeah.
Labda kwa wale ambao kufahamu, labda kwa majina unaweza kuwaambia unaitwa nani?
Kwa majina kizalikio naitwa Ahadi Celestin, ila kwa majina ambayo wengi sana wananifahamu, wengi wanazoea kuniita Kaka Sele.
Kaka Sele.
Yeah.
Tuseme Kaka Sele ni moja kati ya watu ambao naweza nikasema mna talent ambazo zipo ndani kwa ndani. Labda tuseme una talent gani, labda uigizaji, uchezaji mpira ama tuseme uimbaji?
Mimi kabisa kwa gisi mimi nilivyo na hali yangu, naona kama kuimba napimaga kidogo, japokuwa sijapata yule mtu wa kunisapoti, lakini kuimba napimaga kidogo.
Tuseme katika wimbo hivi yani waga unaua sana.
Siwezi nikasema hivyo sana eti naweza nikaua, kwa sababu kitu huwezi kijua kama ni bora wewe mwenyewe. Kwa hiyo watu wengine ndo wanaona hiki kitu ni bora.
Tuseme kipande mwingine labda samani, lakini hivi unaweza niweza kupata dakika moja hivi ya kuweza kutuonesha hata kipaji chako kidogo.
Hilo hamna shida, kwa sababu ndo kazi yangu ambayo mimi naipendelea sana, kwa sababu nikiangalia mazingira kambini sitoweza kufanya kazi yote ile ngumu.
E bana, leo tuko na Kaka Sele na hapa nimeweza kumpa dakika moja ya kutuangamizia na aweze kutuonesha kipaji chake, kwa kuwa ni mtu ambaye ametuambia kwamba kidogo masuala ya kuimba hivi huwaga ni mambo ambayo yanamfiti, japokuwa sio sana, kwa kuwa anajikubali hata yeye mwenyewe, au sio? Basi ningeomba ustati kaka tuweze kusikia.
Kila nikitafakari mawazo yanikumba jamani, hivi nilivyohumbika jamani, kwani nimekosa nini? Mungu ndiye aliyeniumba, siwezi kumpinga jamani. Sasa kwa nini mkiniona mnanicheka hadharani? Natamani nivuke ng'ambo, ila naishia njiani, najitahidi kikomando, najua ipo siku nitaweni.
Bana, umeweza kumsikia brother Sele, kaka Sele. Bana, wewe tuseme kwanza ni moja kati ya watu ambao wanaweza kukupa kwanza hongera.
Asante.
Na sauti nzuri. Performance kidogo unaweka vibe kidogo.
Asante.
Lakini tuseme kiupande mwingine hata wimbo ni wako ama ni cover ambayo umeweza kuamua?
Huu wimbo ni wangu mimi na nimeutunga kwa sababu ya hali yangu mwenyewe, kwa sababu ukisikiliza tu vizuri, sema tu sijamalizia yake hivyo, lakini ukifuatilia tu vizuri utaona nikiimba vizuri utaona haya mazingira nayo yaimba najigusia peke yake.
Gusia peke.
Yeah.
Au sio kipande mwingine labda katika huu wimbo hivi ili kipi ambacho kiliweza kudisappoint mpaka ukaamua hata kutunga hata wimbo ili iwe kama ujumbe kwa watu ambao waga wanakucheka labda?
Huu wimbo mimi nimeutunga kwa watu ambao wanakuwa wananicheka, kwa sababu unajua kuna wengi mtu anaweza akakuwa naimba hapo, wengi wanasema ah, ule naye kilema anaimbaje bwana. Yaani ina maana kwa kambi ya Nyarugusu kila mtu anataka kuwa msanii na vilema wote ni wasanii na pia matusi mengi mengi tu, japokuwa mengine siwezi nikagusia sana, lakini zote tutakubali kwa sababu hiyo ndo hali yangu, siwezi nikaficha uhalisia wangu, huo ndio Mungu alionipatia.
Unaona unapopita hata mtaani watu wanakuwa na maneno ya kukashifu, wanakuwa na maneno kabisa ya kuvunja moyo.
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Tuseme kwa familia yako labda haujawahi kuwaza hata siku moja urudi kwa familia yako ama familia yako ije kutembelea labda?
Kwa familia yangu kuna changamoto kubwa, kwa sababu mimi tokea nimezaliwa sikuwahi kumuona baba, cha kwanza. Pia mama mwenyewe kuna baadhi ya siku fulani, kwa sababu ni mgonjwa wa akili, kuna miezi fulani akili inaweza ikambayuka, mara kukimbiza watu, sijui visu, majiwe, na kuna wakati mwingine unamuona anatulia kabisa, huwezi ukafahamu. Sasa changamoto kama hizo zilinibidi mimi nitoke karibu yake, kwa sababu mimi nilikuwa naishi sana karibu yake. Ikabidi nitoke karibu yake, ndo nilikuja zangu kambini nikawa naishi huko.
Ina maana uliwacha Kongo?
Nilimwacha Kongo sababu kuna marafiki wengine walimchukua wakasema eti wanataka kumpeleka sehemu huenda anaweza kafanikiwa kupata tiba.
Matibabu. Labda tuseme upande mwingine labda katika talent yako hiyo, labda ushawahi kujaribu kufanya hata baadhi ya performance katika baadhi ya shows fulani fulani ili kuweza kuonyesha hata kipaji chako na kuweza kupata management?
Ndio, mimi nishawahi kabisa. Kuna TV ilikuwa inaitwa King Villa TV, niliwahi kufanya performance pale, lakini hakuna chochote nilichopata. Baada hapo kuna Sadi TV, walikuja kunihoji, lakini hakuna chochote kile nilichopata kuhusiana na management. Na kuna TV nyingine, sema tu nimesahau jina lake hapa, ni takriban kama 4 hivi.
Tuseme kiupande mwingine katika kipaji chako ushawahi hata siku moja kuweza ku communicate, kuweza kuwasiliana hata na baadhi ya ndugu zako ili kuweza kuwaonesha jinsi gani huku unavyoweza kuhangaika na uweze kupata baadhi ya msaada?
Yeah, nikiangalia sana familia yetu ni familia ya umaskini sana. Wenyewe kwanza Kongo, hata ile tu nauli ya kunitoa Kongo kuja hapa nilisaidiwa tu pia na majirani, kwa sababu kuna majirani walijitoa, mimi tu, tunaenda kambini hali zinakuwa mbaya, no, na mimi humo humo wakaniunganisha kama mtoto wao. Lakini wenyewe kabisa mbele yangu kuna kakangu na nyuma yangu kuna mdogo wangu ambaye niko naye hapa kambini, na ndio basi.
Wow.
Ndio wao tu, alafu kakangu mwenyewe hana hata kipato yani.
Au tuseme kipande mwingine kwa watazamaji ambao wanakutazama kwa sasa hivi, labda ungewishi wakusaidie kipi kikubwa ambacho huwaga kinakusumbua kwenye maisha yako?
Mimi kabisa kama mimi, cha kwanza ningependa wanisaidie kuhusiana na kipaji changu, kwa sababu sitakuwa napenda kila wakati nipate msaada. Kuna wakati nitajitegemea mwenyewe. Nitaoa na nitakuwa na familia yangu, pia familia itanihitaji mimi kama mimi. Ndio ningeomba support iwe kubwa kupitia kipaji changu ambacho ninacho na kunisogeza mbali zaidi. Hilo kabisa ndo ningeomba kwa mashabiki wote wa Drama TV wanifanyie.
Sana kaka. Bana, huyu hapa ni kaka Sele, ni moja kati ya watu ambao wana talent ambazo zimejificha ndani yake na wanashindwa kupata support ama msaada wote ule ambao unaweza ukawapush kimaisha ama kwa kujitegemea yeye mwenyewe. Ameweza kusema kwamba kitu kikubwa ambacho angehitaji mashabiki wa Drama TV na wale ambao wanamtazama kwa sasa hivi muweze kumbless kufuatana na kipaji chake, muweze hata kumsupport ili aweze kujitegemea yeye mwenyewe pia na familia yake. Kaji sasa kuambia kwamba baba hajawahi kumuona na pia mama ndio hivyo, Ni kichaa kwa muda mwingine waga anakuwa sawa, muda mwingine anakuwa ipo vibaya. Kwa hiyo ni historia kidogo ambayo itakugusa na itakusikitisha, kwa fanya kumsaidia ama kuweza kumpushi kwa yale ambayo kidogo unaona yanaweza kaenda. Labda ningekupa nafasi ya kuweza kutaja hata namba zako, anwani, labda kwa jina, labda kwa wale ambao wanaweza kuvutiwa kwa kutafuta, wasipokuja kutafuta hata kwa kukufuata nyumbani ama kwa kupigia simu.
Sawa. Anwani yangu mimi naishi zone ya 14, kijiji cha Sea 10, 4 kwa 1, na maana klasi ya 4, plote ya kwanza. Na namba yangu ya simu ni 075 42 86 126.
E bana, hizo ndo namba zake kaka Sele. Na kwa wale ambao unaweza kumcheki WhatsApp, sio kwamba ana simu kubwa, ana kisoswadu ndugu yetu, na cause kama ukiwa na moyo wote ule wa kuweza kumsaidia, basi mbless kwa kuweza kumpigia simu na uweze kukutana, kuweza kuguswa na historia yake ambayo anaweza kuhadisia kimaisha yake. Nafikiri unaweza kusikia talent ambayo anayo brother, kusema kweli ana talent kubwa sana na anahitaji msaada wa kutosha. Bana, hii hapa ni Drama TV Online, na kama ni mmoja kati ya mashabiki zetu, fanya ku drop comment zako hapo na kuweza kushare video zetu kwa watu wengine ili kuweza kupata kitu ambacho tunakitegemea kutoka kwako. Sio bana, mimi ni Tage Kevo, Bianze kama nipo na one the best shooter mwana mwamba anamuita Nigga man. Sio bana, tukutane for the next time for the next content. Cheers.